Showbiz.
Of course, you know what I'm saying. We chooni mtega huko kwa mtu ya sanene. Wewe unapokumbuka tulipoenda kwa Siwa, dada yake Dulla Makabila. We, hey. Na wapi kwingine mbali tulipoenda?
Kwa Shabongo mbali sana.
Waki anaekaga hizo za chooni. Kama anapo pia. Eti Tabata Senene ni wapi? Nyuma kule. Mbali sana kutoka hapa. Mbali sana kutoka hapa. Hapo Sanene. Ah, ndo hapa okay. No, ananiambia hivi nikajua nyuma.
Ala,
Nimefika, niko hapa kwenye sheli ya Cam Oil.
Cam Oil, yani hapo inabidi urudi nyuma kidogo.
Nirudi nyuma kidogo eh.
Hapa kuna nani, kuna hoteli inaitwa Urui.
Hoteli inaitwaje?
Urui. Au wanasema kutoka uje.
Ah, ni
Hapa juu ya sehemu kutoka uje.
Eh?
Ngoja kwanza nikupe mtu hapo akulete. Akupate hapo hapo subiri.
Hapa kwenye hii nani, hapa kwenye sheli.
Eh.
Ah, sawa.
Nikitumwaga
Ila huko lazima uje na bajaji au pikipiki.
ndo kama hivi unavyoona. Siamini. Mimi njia nilikuwa sizijui, lakini nimebunibuni mpaka natokea eti.
Sasa umebunibuni kwani?
Nimebunibuni mpaka nimetokea. Nimepita na mtu wasichana bajaji hizo nini? Jamani kweli.
Kwe?
Mwambie. Mama yupo kwenye interview.
Kwema. Kama kaa.
Haya poa, nitamwambia. Haya namwambia.
Sasa kwa nini umesema umebuni njia? Kwani sio kwenu huku? Hujui njia?
Yaani mimi nikija huku nakuja papo kama hivi na kuondoka. Kwa hiyo ambaye tunakaa Tabata Barakuda na huku pia kwetu
Wewe unakaa wapi? Wewe na nani? Sasa huku mlipajui njia huku.
huku sijagi mara kwa mara.
Wastari anaishi wapi?
Huku kokote utamkuta.
Kwa wewe huko au?
Ila huko sana sana huku.
Kwa huku
Nani? Fahim.
Farahini yule.
Ndio yule pale mtoto wangu.
Njoo Farahini. Mambo mzima. Mbona nimekuona kwenye picha yako ya birthday ulikuwa mdada mkubwa? Mbona kwenye picha yako ya birthday ulikuwa mdada mkubwa? Ilikuwaje kule umekuwa mkubwa hapa uko mdogo?
Eti imekuwaje hapa mkubwa, hapa mkubwa, hapa mdogo? Jieleze.
Si unaenda dukani afu unarudi nyumbani? Njoo basi.
Tunakuhitaji.
Ah, ukinenda afu uje.
Nenda, sikia ngombe njoo. Shika na hii hapa.
Tumefika.
Ya tushafika tayari, sio mbali. Sijui mnasema wao ni mbali, lakini mbali sio sana. Karibuni. Twende.
Asante. Sasa hizi salama.
Twende.
Wapi tunapita wapi huku huku?
Ngoja nifungulie hapo. Nitastara huko.
Haya. Na tupo kwenye mlango wa dada yetu Wastara, tumekuja kumtembelea leo. Huku kunaitwa Tabata Senene, na niko hapa Mr. Showbiz Sole Classic kuhakikisha tunaenda kupiga story na dada yetu na kujua maisha yake akiwa nyumbani huwa anaishi vipi. Ungana nasi tukapiga na story dada yetu, tuwafahamu mengi yanayomhusu yeye. Hodi.
Karibu.
Yuko wapi?
Ipo jikoni, ngoja nikamwangalie.
Hapo. Yuko huko.
Mama watu wako hawa.
Eh, kwema.
Kwema.
Mambo yanasemaje? Karibu.
Poa tu kabisa.
Mzima?
Mzima za siku.
Ah, safi.
Basi ulijua sitokukuta kutoka msibani saa 10 mpaka sasa hivi.
Nafsi.
Nikasema mpaka nikifika nione sura yake kwanza.
Toka je, uko hoi. Ndo uamini bwana we. Mi nipo sema ndo hivyo msiba si unajua unaga taarifa.
Ni nani amefariki?
Amefariki babu yangu.
Okay, Mlandizi.
Mlandizi.
Babu yako mzalia mama au baba?
Upande wa mama.
Upande wa mama.
Eh.
Kwa hiyo wewe upande wa mama ni Mlandizi.
Yaani mi babu yangu bwana alijenga sehemu nyingi sana. Babu mzaa mama. Kwa hiyo alikuwa na mji pale Mlandizi na huyo alofariki ni kaka yake.
Okay.
Yeye akahama, akaenda kuishi Arabuni, akarudi kwao.
Okay.
Kwa hiyo aliporudi kwao akapo akabaki kaka yake.
Nataka nishangae katika unachokiongelea Uarabu usiwepo. Kwani na Wastara wewe Uarabu ama Uhindi? Upo kwenye Uarabu kwenye Uhindi?
Mi Waarabu, Uhindi, kote kote. Uswahili na Unyamwezi kidogo.
Kwa hiyo wewe
Uarusha, Uarusha humo. Umepata ndimu?
Anaenda kununua.
Yeah, haya basi faster.
Imekuwa hayo. Mimi naenda kujitambulisha.
kwa hiyo Wastara wewe asili yako kabisa, yani asili yako, yani ulizaliwa wapi, mkoa gani, na asili yako ulikotokea mpaka tunakuona leo.
Eh, okay. Mimi bwana nikisema asili nani nitafuta?
Nikusaidie nini kwanza kama kuna kitu unataka kusaidiwa?
Mimi nataka kusaidiwa lakini ngoja zije kwanza hizo ndimu.
Ah,
Ndio nataka utanisaidia. Naomba nini ni maji kidogo ninawe. Au wewe ndio unisaidie.
Nini unataka?
Bakuli hapa. Hiyo hiyo. Maji ninawe mikono kidogo.
Asili yako.
Asili yangu mimi upande wa kwa baba na mama wote wao ni Waarabu.
Okay.
Mama yangu ni Afkasi wa Kihindi na Kiarabu, na baba yangu mimi ni Afkasi wa Kigunya na Kiarabu.
Okay.
Kwa hiyo upande wao wa kiume wote ni Waarabu.
Okay.
Kwa hiyo asili ni Arabu na familia yangu watu wengi wako Arabuni, yani Omani.
Okay.
Kwa hiyo upande wa baba na mama wote wako huko. Alafu sisi unajua tunaonaga ndugu kwa ndugu humo tumekorogana huko huko kwa huko.
Kwa hiyo ni Omani kabisa huko.
Omani kabisa kabisa.
Leo umezaliwa Tanzania lakini.
Mimi nimezaliwa Tanzania, nimezaliwa Morogoro, Morogoro vijijini. Kuna hospitali moja ilikuwa ya wazungu inaitwa Bwagala Turiani huko. Kwa mimi nimezaliwa kule na shule nimeanza mkoa ule ule. Na huko nako ni familia hiyo hiyo ya babu yangu mzaa mama ilianza kutengeneza familia kule.
Okay.
Kwa hiyo kukawa sasa kule Morogoro kukawa upande wa baba. Alafu Mlandizi kukawa upande wa mama. Kwa hiyo mimi kule kwa baba nikakaa mpaka nimesoma mpaka darasa la pili hivi. Nikaondoka nikarudi Mlandizi, Mlandizi nikarudi Dar, Dar nikaenda tena kusoma Morogoro.
Mpaka form ngapi?
Mpaka form 4.
Form 4. Hapo je, Dar es Salaam kabisa kwanza kujitegemea mwaka gani ndio umekuja?
Yaani najitegemea au kuja.
Au kuja ile.
Aha, okay. Hapa Dar es Salaam nimekuja mwaka 94. Mwaka 1994.
94.
Mdogo hata akili vizuri nilikuwa bado akili hazijakomaa. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nilikuja bado ndo namalizia malizia primary.
Okay.
Na mamangu mimi alikuwa ni mfanyabiashara, mambo ya nguo, nafaka, dhahabu. Kwa hiyo mimi nikaja katika ukuzi wangu. Nafikiri mambo ya dhahabu nimeanza kufuatilia mwaka 97. Ndio nimeanza rasmi kuijua dhahabu hii hapa. Kwa hiyo yani Waarabu unajua hawabezi sana kwenye elimu. Some sijui malize sijui darasa la ngapi, sijui la ngapi, sijui vyuo. Hakunaga hiyo. Wewe ukishakuwa mtu mzima, upiga lako la 7 au form 4 linatisha sasa. Ndio maana nimeshindwa kulichukua.
Chujie. Ndile kule si jingine ile.
Naye sijui hata yuko nchi gani sijui. Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo ina maana mimi baada ya kusoma sikuwa tena na kitu kingine cha kufanya. Kitu kilichokuwa cha naomba nisuzie. Kitu kilichokuwa cha kufanya ni kujifunza biashara.
Ila nani?
Hizo kwaju bana hivyo hivyo nilisuze tulipitishe maji. Umeona? Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nikarudi kwenye mambo ya biashara za familia. Yaani baada hapo sasa ndio nimeanza kujifunza kuuza duka la nguo, sijui nini nini.
Hiyo mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2000 tena mwaka 1996 na 97. 96 nimekaa kwenye duka la nguo, 97 nikaingia kwenye dhahabu sasa rasmi. Kuwa mwana wa dhahabu.
Na duka la sonara, yani kwa sonara wa kike.
Sonara, sonara wa kike. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo kwenye duka la vifaa vya nguo nikaingia kwenye mambo ya sonara, lakini 97 sikukaa sana. Ndio nikapata ndoa yangu ya kwanza.
Okay.
Nikiwa binti, yani bado nataka kupika mananio, kupika vifuu. Akili bado iko kwenye kupika pika huko. Kupika. Mimi yani nilikuwa nataka ndimu ina maana. Mimi nataka harufu, sasa limao sitaki. Unaona? Kwa hiyo ina maana nikaolewa mimi nikiwa binti mdogo sana, miaka 13 naingia 14.
Kumeolewa 14.
14.
Hii serikali ilikuwa wapi jamani? Ndoa za utotoni hapo.
Mbona watu mpaka leo wanaolewa miaka hiyo? Wapo. Watu wanaolewa tena Waarabu huko Mapemba wanaozesha watoto umri mdogo sana.
Kwa uliolewa miaka 14. Ulikubali mwenyewe ama ndo wazee tena wa Kiarabu?
Wazee wa Kiarabu unakatalia wapi?
Uliolewa na Mwarabu mwenzio?
Mimi nilikataa hadi nilitoroka nyumbani na nikarudishwa.
Ulitoroka ulienda wapi sasa?
Nimetoka Dar, nimeenda Mlandizi, yani nimetoka chumbani nimeenda sebuleni. Yaani nimetoka kwa mama nimeenda kwa bibi.
Sitaki kuolewa.
Basi. Sasa tunajua mdogo akili za kitoto. Unatiwa tiwa maneno, unanunuliwa nguo nzuri, viatu, wanakuambia tunakununulia hivi. Sasa wewe ukiona vile vitu unaona kama vile vitu ndo yani sijui ndo kama faraja yani kwako. Na wa mwanaume mimi nilivyoona kwanza nyumbani hawasikilizi, nikawa namwandikia barua. Wewe mwanaume toka, njoo uchukue mali yako, sikutaki, mimi nataka kusoma. Unataka kuja tu kuniharibia ndoto zangu, njoo uchukue hela zako huko za mahari. Jamaa nijibu. Nikiona nijibu siku mbili naandika tena barua nyingine.
Sasa usha kimya.
Yaani kwa muda ambao ndo ulikuwa uchumba mpaka kuoana, niliandika barua zinafika hata 80. Nikajua zile barua kachana. Siku ya harusi leo, kesho yake kanitolea fuko langu la barua.
Kwa siku unaolewa ilikuwaje? Yaani ulifurahia ulipokuwa unaolewa?
Sikufurahia kusema ukweli, sikufurahia hata kidogo. Sikufurahia, nimeolewa, nafikiri mpaka usiku ndo tukafika sehemu husika ambao ndo kwangu sasa. Na kipindi hicho mambo ya honeymoon hamna, yani hamna starehe kipindi kile.
Akuungui huko jamani.
Naomba nani, naomba maji tena huko chini ya baridi.
Angalia huko.
Umeona? Kipindi hicho ilikuwa hamna starehe yani za kutoka, sijui umeolewa unaenda honeymoon, unaolewa tu unaenda moja kwa moja kwa mume. Basi nimeenda na nilikuwa ni binti mdogo, hata hayo hiyo michezo michezo hiyo sijaianza. Sio mambo sijaanza, sijui ati watu mwanaume na mwanaume wanaishi vipi kwenye nyumba, wanaishi vipi chumbani, sijui chochote yani.
Okay.
Yaani unafundishwa lakini inaingilia huku linatokea huku kwa sababu bado akili za kitoto. Umeona?
Si unasikia kabisa inaungua hivi jamani.
Jamani jamani. Ha! Kuliepua.
Nani huyu kaka akanikataza akasema tusije.
Hajasema usije. Mtume amekwambia sio usije, mpunguze kuongea.
Punguze punguze. Yaani mpaka mimi nimekata.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hata inaungua hivyo hivyo.
Yaani hapa na umeweka na mabakuli mengi ya uji, kila bakuli ili sijui uji, sijui kikombe, sijui ili nini. Mimi kwanza.
Kwa hiyo ikawaje sasa ushafika huko ndani?
Nilivyokuwa chupa yangu nyingine kwa naomba. Nilipofika ndani nilikuwa na ndugu zangu. Basi wakanielekeza bwana hivi hapa ndo shafika, wanatakiwa hivi.
Mambo yanatakiwa yawe hivi.
Sielewi, maskini ya Mungu mdogo.
Ulilia?
Tena nyumba nzima walisikia. Nyumba nzima walisikia huyu mtoto wa watu leo. Maskini ya Mungu anaenda kumpa mizigo mikubwa sana. Naomba ile chupa kama hii.
Hii hapo nyuma yako.
Wakaona nimeenda kupewa mizigo mikubwa ambayo iko nje ya uwezo wangu. Nataka kijiko.
Kijiko pale si vile kule.
Vilikuwa pita huko unipe.
Kijiko.
Nipe kijiko ndani nikorogee.
Kwa hiyo ikawaje hapo Dasta?
Kwa hiyo hivyo usiku watu wakashughulika, usiku kucha tumekesha, mtoto watu asubuhi, hoi hoi sijiwezi. Umeelewa? Ikawa niko kwenye mazingira hayo yani. Lakini mwisho wa siku nikazoea.
Umekaa naye muda gani mume wako?
Kwa kukaa pamoja nyumba moja tumekaa kama miezi 5 hivi. Maana nakumbuka nimeolewa mwezi wa 5, mwezi wa 10 nikaondoka kwenda kwao, yani upande wa umamani kwa.
Du.
Lakini huko kwao nilikoenda sikuenda naye. Yeye akabaki. Akabaki Dar es Salaam, mimi nikawa kwao ni Zanzibar, nikawa nimeenda Zanzibar. Kumbe nilikuwa tunaondoka nilikuwa tayari mjamzito.
Hi. Miezi ile mitano baadaye ukazoea.
Yani nikazoea kawaida, yani lakini sikufichi. Sio sana watu nikiwaambiaga mimi ukubwa wangu nime yani sijui nisemeje, sijui nalitafsirije yani. Usichana wangu umetoka mara mbili mtu aamini.
Kwa huyo huyo katoa mara mbili au kuna na mwingine kaja kautoa.
Mbele ya safari huko, kwa sababu baada ya kuondoka huo, wakati nimeondoka na mimba mwezi mmoja, sijajamiana tena mpaka mtoto wangu akiwa na miaka 2. Kwa hiyo hospitali nilipoenda kujifungua, baada ya kuonekana njia ni ndogo, nikafanyiwa stitch. Aliyekuja kunishona walikuwa wanafunzi wa kufidi. Wakanishona njia yote.
Kwa hiyo ndio ikaenda kutolewa kwa mara ya pili tena.
Kwa hiyo wakanishona njia yote, yani sehemu ambayo niliyokuwa wazi ni sehemu ya kupitisha mkojo tu.
Du.
Basi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Huko mbele ya safari tena nilipokuja kuolewa tena yakawa yale yale sasa.
Kwa una ndoa ngapi Dasta mpaka sasa hivi yani ndoa?
Nimerudi tena upya. Mpaka sasa hivi ndoa 3, ya mbunge ya 4.
Na mbunge ya nne. Ile imepita kama upepo kama tumeisahau ile.
Miezi miwili.
Tutarudi. Kutoka hiyo ya miezi 4 na mtoto, maisha hapo yakaendaje?
Hii baada ya kutoka kwenye ndoa ya kwanza nikawa busy sana kwenye biashara. Ya kama hivyo nilivyokuambia, mimi mama yangu au familia yangu iko busy sana kwenye biashara kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ina maana na wakati huo biashara ambayo ilikuwa ipo ilikuwa ni mambo ya dhahabu, sonara na kupata dhahabu mbichi machimboni. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikazama, lakini sasa mimi nikawa kwa kipindi hicho nikawa naenda machimboni. Naenda paka wanakochimba kule. Naingia huko kwenye mapango, kwenye mito wapi. Kwa hiyo nikafanya hiyo biashara kwa muda mrefu sana, alafu baadaye sasa nikaja nikatulia dukani. So wakati natulia dukani ndio nikaja nikapata ndoa ya pili sasa.
Okay. Ya pili ni nani?
Yeah?
Ya pili ni mume yupi?
Yupo.
Yupo. Okay.
Yupo. Kwa hiyo ya, huyu nilimpenda mwenyewe.
Huyo ulimpenda mwenyewe lakini. Hapo ndio ushatolewa usichana wa pili tayari.
Sasa wa pili.
Au yeye ndio kaenda kutoa pili?
Yeye sasa si ndo wa pili, si ndo mume wa pili huo.
Unajua zamani sisi tulikuwa tuvuivui nguo ovyo.
Okay.
Yaani wewe unaweza ukakaa msichana hata miaka 5 umjui mwanaume.
Du.
Umeolewa, umeachwa, unakaa tu. Hakuna kuingiliana. Mtakutana na mchumba mnabusiana kwenye mashavu tu. Hamna mambo ya kuvuana nguo. Umeona?
Eh.
Kwa hiyo sasa mpaka siku ya mwisho nilipoolewa, nimeolewa kama nimeolewa mtoto mdogo tena upya.
Mm.
Na hata hivyo bado sikuwa na akili za kikubwa. Ilikuwa 2001. Ya, 2001.
Huyo ndio umekaa naye muda gani huyo mume huyo?
Huyu bwana sijui nihesabieje kwa sababu jamaa alikuwa anaoa kila mwezi.
Eh.
Yaani mpaka mimi naondoka shawa wake 9.
Mm. Wake 9. Kwa umekaa naye muda gani?
Kama miaka 3 hivi, 3 4.
Ah, wewe ulijitahidi.
Nilijitahidi sana mpaka 2004.
Mm.
2004 tukaja tukachana, tukakaa mbali mbali miaka 2, tukarudiana tena 2006. Hiyo 2006 tulivyoachana ndo hatujawahi tena kukutana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo
Kwa sababu ya kuachana na wewe ni nini?
jamaa kusema ukweli, kwanza alikuwa mtu wa kupiga sana, alikuwa mlevi sana, muhuni sana, yani muhuni nikisema muhuni muhuni, yani muhuni sisemi malaya tu wa kuona wanawake.
Mm. Ni muuni.
Muhuni yani mambo ya mabange, Mission Town, vurugu vurugu zote, yani hivyo, yani mitikasi ya wizi wa zamani ule wa kuwalewesha watu, alafu unawapola.
Eh. Eh.
Na yani kwao hawakuwa vibaya yani kifedha, ila sema ndio ile utoto, yani maisha yale ya uhuni yalikuwa yashatawala kwenye kichwa chake. Lakini kwenye swala zima la hela kwao alikuwa shida sana, kwa sababu alikuwa na biashara ambayo inamuingizia kwa siku 500,000.
Okay.
Unaona, lakini huu upumbavu mwingine bado alikuwa anaendelea kuufanya. Kilichokuwa kimeniuma zaidi ni ile swala la yeye kuoa asubuhi na usiku.
Mm. Eh. Na yule wa kwanza ulituambia mliachana kwa sababu gani yule?
Aha. Huyu wa kwanza, sababu kubwa ambayo tulioachana, yeye hakuwa mkweli toka mwanzo wakati ananioa. Kwa sababu aliulizwa, unaoa mke unaweza kumhudumia? Akasema anaweza, ana kazi. Anafanya kazi.
Hautoimwaga hapo, haitomwagika.
Ndo nafikiria hapa.
Ungeweka nani bakuli.
Kikombe fulani hivi.
Nishakuwa mwenyeji jamani.
Kwa kweli mpaka bora unisaidie hivyo hivyo.
Weka hapa. Hapo hamna kikombe chenye mdomo hivi.
Hebu.
Midomo hata hamna jamani.
Oh.
Eh. Eh.
Oh. No. Kwa jamaa yule alikuwa hana kazi, hana biashara, hana chochote.
Mm.
Kilichokuwepo ni duka la ndugu zake, ambalo yeye ndo alikuwa na pointi kama ya kwake, unaona.
Ofisi yake.
Kwa hiyo sasa ile kwa kweli iliwakata watu.
Ndio mkaachana.
Hatukuachana.
Mm.
Baada ya kujua hilo, mimi mama, baada ya kujua hilo, yani alikuja mamangu kujua baada ya pale tulipokuwa tunakaa kulipangi, yani alipanga. Kwa baada ya kupanga sasa ndo nani ishaisha kodi, hela ya kulipa hana, atalipa wapi wakati hana kazi?
Mm. Eh.
Umeona? Basi hivyo hivyo kwa hela ya kulipa hana, ndo akajieleza vizuri kwa mama yangu. Mama yangu akamwambia hamna shida, leta vitu nyumbani hapa, chukua mtaji, kafanya biashara unaoiweza.
Jamaa wa kwanza ulizaa naye mtoto mmoja, wa pili ulizaa naye watoto wangapi?
Mmoja na pili mmoja.
Okay. Kwa hiyo ukaachika ukakaa muda gani ukafunga ndoa ya tatu?
Mwaka wa tatu ndo nimefunga. Nimekaa miaka 9.
Ndio ukafunga ndoa ya tatu.
Na marehemu Sajuki sasa.
Ah, ya tatu ndio na marehemu Sajuki. Okay. Na wakati mnafunga ndoa na marehemu Sajuki ulikuwa ushaanza kuigiza?
Yeah.
Kwa wakati unaanza kuigiza uliingia mwenyewe bila hata marehemu Sajuki.
Yeah. Niliingia
Safari ya kuigiza nani alikuingia kwenye kuigiza?
Mzee Majuto.
Ilikuwaje? Yani ile mara ya kwanza mna ndo ngoma yako ya nani filamu yako ama tamthilia yako ya kwanza kuigiza ilikuwa ni ipi? Na ile moment ya siku ya kwanza kuingia huko ilikuwaje?
Niweke chini. Yaani kwanza mimi nilikuwa naishi jirani na watoto wa Mzee Majuto Buguruni.
Wapi huko? Mhm.
Nilikuwa naishi jirani nao. Kwa hiyo yani mara kwa mara tulikuwa sisi mimi na wao tunaonana. Kwa hiyo ikawa kama nimejenga mazoea ile urafiki. Wakati huo hapo nishaolewa ndoa ya kwanza. Na hiyo mwaka 99 hiyo naiongelea, 98 99. Kwa 99 Yaani mimi sasa ndo nikawa nataka yani kuigiza. Kwa hiyo nikamwambia hivi, nyinyi mbona watoto wa mzee alafu amnani hiyo amuigizi?
Amtumii fursa hiyo.
Yani inakuwa kwa vipi? Nawauliza, wakasema sisi huwa tunaenda yani kama vile watu wanaoenda kwa awamu yani. Nikamwambia basi kama hapa haya madude tayari, naomba nini kitu nibadilishe. Kwa hiyo nilivyowafesi yani wao wakasema baba safari hii anaenda kuigiza Tanga, lakini yuko Mombasa. Ila kitoka Mombasa iko kikubwa kidogo niache. Umeona? Basi nikamwambia basi akija mwambieni kuna mtu anataka kuigiza. Kweli yule mzee akaja. Nakumbuka ulikuwa mwezi wa 10 kipindi alikofariki Nyerere.
Yes. 99 hiyo.
99 ilikuwa mwezi wa 10, kwa sababu nakumbuka Nyerere kama kafa leo, sisi kesho yake ndo tunapanda gari tunaenda wapi huko Tanga. Kwa kweli kitambaa changu kiko hapo. Umeona? Basi nani uniangalizie hiyo miwali huko. Kama ni nini tutie hizo. Hivi hamjanichukulia hata mayai kudadeki zenu nyinyi. Hapo ndio watu.
Na wapo mnaulizwa na yeye hamjachukua.
Huyo, wewe huyo.
Nimeuliza, nimeagiza mayai. Yako wapi?
Farhini huyo.
Farhini yuko, nimemkuta nje ujue Farhini. Nikaambia mbona nimekuona Instagram birthday yako mdada hapa nimekuona mdogo. Mama yako atanijibu hiyo. Ehe, muenda kushuti Tanga huko.
Basi yule mzee alivyokuja, alivyoniona, alivyonioji mafuta yangu ya dati. Sio kasema huyu anatutilia uchawi.
Ah, ndio maana umepungua.
Mimi nimepungua, nimezidi.
Mafuta ya diet.
Nataka hizo star hizo. Ngoja ngoja nakuja kuweka.
Eh.
Umeona? Basi yule mzee akaja da hapa akaniona. Alivyoniona yeye mwenyewe akasema hamna shida. Tutaenda. Kweli mzee watu akatoa nauli, nikatoka nyumbani. Sijaaga, nikaacha mtoto ana mwaka mmoja na ana mwaka mmoja na mwezi. Hivi mwezi, ana miezi 3. Unaona? Basi baada ya kukubali yule mzee tukafanya maarifa tukaondoka. Tulipofika kule sio mimi nilokusudiwa kwenda kushuti. Mimi nilikuwa naenda tu kama sini ya kupita, yani mhudumu hivi ambaye nilikuwa nakuwa mhudumu wa hoteli. Kwa hiyo ina maana nilikuwa sina ninachokifanya yani huko. Hebu njoo nisaidie, nishalibogonyoa hapa. Ngoja uzime kwanza.
Imeshaingia ndani.
Mhudumu wa kupita.
Mhudumu wa kupita. Sasa tulipofika kule, huyo dada ambaye alitakiwa
Imezidi sasa. Afu hapo pa moto hatari.
aje ya nini? Kudadeki. Alikuwa anatakiwa aje ya, naomba hii hapo manjegere. Alikuwa anatakiwa aje atoe nani, atoe ashuti hiyo kazi. Yeye akawa ana udhuru. Kwa hiyo kwa wakati ule na kule tulipokuwepo kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kunanio kushika ile nafasi. Basi baba akaniambia unataka kuigiza? Utaweza? Utaweza. Akasema basi unachukua hii nafasi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Script za zamani unapewa story tu limeandikwa kwa daftari maneno mengi, utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe, utajiongeza.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikapita na mimi na story hivyo hivyo kama ilivyo, nikasoma, nikaelewa lengo. Basi nilivyoelewa lengo lao ni nini, nikasema mzee tukae. Akaambia unajua kukaa mbele ya kamera? Nikamwambia sina kaa mbele ya kamera, naiangalia kamera. Akasema a, ukiigiza uangalie kamera, unaniangalia mimi, unaizungumza na mimi.
Na mimi.
Nikamwambia kumbe ndio hivyo eh. Akasema ndio hivyo. Nikamwambia basi sawa, twende kazi.
Tukajaribu. Kujaribu, mzee alivyonielekeza akaniona niko mule mule.
Nimepita mle mle kama ulikusudiwa wewe.
Basi akasema jamani, nishapata nani, alikuwa hiyo movie ilikuwa msichana anaitwa nani, Usiawezi, kitu kama hivi, sijui siawezi, sijui nayaweza, nisahau, ni muda. Kwa hiyo ikabidi mimi nishike nafasi ya yule msichana.
Ukawa siwawezi.
Kipindi hicho nchi bendera iko nusu mlingoti, nakumbuka. Nchi bendera ilikuwa iko nusu mlingoti kwa sababu ya nani?
Msiba wa Nyerere.
Kwa hiyo ikabidi mwanamke niigize, tukakaa kama siku 10 hivi. Hakuna mtu anayejua.
Kwenu hapo.
Hakuna. Na alafu kipindi hicho simu, mambo ya simu.
Na mtoto umemwachia mama yako?
Mtoto ana msichana wa kazi, nyumbani kuna watu, lakini ile na uzuri kwamba alikuwa anyonyi, japo alikuwa ni mdogo, mwaka 1 na miezi 3.
Ah, msichana wa kazi, eh?
Umeona? Lakini ilikuwa mtoto ambaye hanyonyi yani. Basi baada ya kumaliza kazi tukaondoka tukarudi huku. Kwa hiyo nikawa tayari nasema kuna kitu nimefanya. Yaani mwenyewe kama mwenyewe nasema kuna kitu nimekifanya kipo, lakini unaona.
Ehe, baada ya hapo
Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikawa naendelea na shughuli zangu zingine kama kawaida, mambo ya biashara nini. Baada kama miezi 6 hivi yule mzee akanifuata.
Mafuta tumesahau.
Kwambia ndo mwanzo wa kuungua hapa. Baada kama miezi 6 akanifuata yule mzee Majuto, akaniambia bana, kazi yetu imetoka. Twende nikupeleke ukachukue. Yaani nikachukue hiyo kazi. Maana hawezi kukupa mpaka twende na mimi. Kipindi hicho ule mikanda mikubwa anaita ya nini? VHS.
Ile mikubwa mitepu ile.
Basi tukaenda na yule mzee mpaka kule. Kweli nikawa tunazomewa njia nzima. Yaani sio kuzomewa nini, yani kushangiliwa. Si unajua mzee zamani alikuwa star yule, umeongozana naye hapo, alikuwa akiitwa tu, alikuwa na mwendo fulani hivi anatembea hivi.
Yaani mnasikia Mm.
Basi mimi naona aibu yani. Naona aibu kwa sababu ni kitu ambacho sijafanya, sijakizoea.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo tukaenda tukachukua, sijui alikuwa anaitwa Babu, huyo alikuwa ana nani? Anauza hizo kazi, alikuwa anaitwa Babu Inter nini sijui Enterprises. Kwa hiyo tukapewa filamu, nikarudi nayo nyumbani, watu ndio ha, kumbe wewe ulitutoroka ndio unaenda kufanya hichi kitu. Haya mambo hayafai haya.
Mama we.
Waarabu hawafanyagi hivi vitu, hivi vitu vinafanywa na Waswahili hivi. Uhuni huu kabisa haufai. Nikasema kumbe nimelikoroga.
Mhm.
Umeona? Sasa huwezi kuamini, yani kitendo kile cha kufanya tu ikawa ile sanaa imeingia kwenye damu vibaya mno, kwa sababu mimi zamani nilikuwa napenda kuimba.
Mhm.
Lakini nikaja kujikuta sina sauti. Sina sauti ya kuimba. Kwa hiyo nikaona mimi ningesema nijilazimishe kuimba nitakuwa nakosea.
Mm.
Ngoja nitafute njia nyingine. Kwa hiyo nilipokuja kupata njia ya kutoka kwenye kuigiza, nikapita nayo humo humo. Umeona? Sasa tena nakuja nyumbani naambiwa hizo vitu haturuhusiwi kufanya, wanaruhusiwa wafanye wananiliu. Waswahili tu.
Swahili.
Nimekosa.
Ai.
Mpaka niende barabarani.
Basi basi.
Mhm.
Utajua popote cha kufanya. Na nisaidie kwanza nionje hiyo juisi. Kuna kitu nitafanya tu, juisi kwanza kwa nzuri. Wewe nionje juisi, sijui utaonja puani, utaonjea kwenye masikio.
Mhm. Ehe.
Mimi nataka tu uonje. Unaona?
Mm.
Basi yani ikawa imeishia pale swala la sanaa.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda mpaka nikaja nikaolewa ndoa nyingine, nikamalizana na huyo jamaa elfu mbili, yani nimeolewa 2000, 2001 tumeachana, tukarudiana tena 2001, tukaachana mwanaume wa pili sasa.
Nani huyo? Wa pili mmerudiana mkachana mkarudiana mkachana mara ngapi mlirudiana na kuachana?
Inafika hata mara 6.
Sasa hizo talaka si mwisho tatu.
Talaka zilienda zikaisha.
Na mkawa mnarudiana tu, mkawa tena hamuoani, mnaishi tu.
Yaani tupo tu kama makumbikumbi.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo nilivyomalizana naye yani yeye ndo nikaja sasa nikaanza kutafuta tena sanaa.
Mm. Okay.
Nakumbuka ilikuwa 2005,
Mm.
2004, 2005, kulikuwa kuna vikundi kipindi kile Kaole, sijui wa nani nani wale wa Miale,
Eh. Mm.
Kidedea, yani makundi makundi fulani yalikuwa mengi mengi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa na mimi nikaruka nao humo humo, nikaenda kwenye vikundi mbalimbali nikajaribu. Sasa kulikuwa uhuni mwingi yani. Mawili, msichana uchezewe, uigize hata sini moja
Unakosa.
au ubaki mkiani, kama una hela unatembeza hela. Sasa nashukuru Mungu, hela nilikuwa nayo. Hela nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nawauliza sini mnauza shilingi ngapi?
Unauza dhahabu tena ukose hela. Mhm. Ili niigize.
Shilingi fulani. Basi mimi nawapa, nawatafutia location, wasanii nawapa usafiri, yani nilikuwa natoa mpaka madhahabu mimi nawapa.
Eh. Eh eh.
Kuna siku niliwahi kutoa duka zima kuwapa wasanii wavae.
Duka zima la dhahabu. Ah, lakini lakini wanarudisha. Ah.
Wanarudisha.
Eh, kajua unawapa
Nakumbuka mtu mmoja, nani msanii mmoja anaitwa Kevin akaniambia usije kurudia.
huo mchezo.
Usije ukarudia. Kama hizo dhahabu zako ni dhahabu original.
Mm.
Usije ukarudia hiki tulichokifanya.
Mwanzo mwisho leo. Mm.
Utalia. Nikasema utalia, usifanye hivyo. Basi ikawa ndo hivyo yani watu wakawa wanijua hivyo, wasanii mbalimbali, ikaenda ikaenda toka 2005 na 6, 2006 hiyo hiyo sasa nikaanza kushoot movie serious.
Mm. Hapo hujakutana na Sajuki bado.
Hapo hatujakutana.
Mhm.
Sasa ile 2006
Mm.
movie ya kwanza kushuti, huyo ambaye nilikuwa natakiwa kushuti naye kwanza tuligombana.
Mhm.
Aliniomba nimwandikie nani story ya wanani hawa wale wagonjwa wa fistula wale.
Eh.
Sikumbuka kuna kipindi mambo ya fistula nini zilikuwa zinafuatiliwa sana hizo.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia hemu una idea, na mimi nilikuwa napenda sana kuandika story.
Mm.
Nikamwambia kidogo ninayo idea. Kwa hiyo nilipomwambia na idea akaniambia hebu niandikie nione. Nikamwandikia ile story. Kwa hiyo nilipomwandikia nilipompa hakunirudishia. Si yani sijui ikatokea tokea nini tukawa tunabishana kwenye nani kwenye story.
Nitadondosha zote.
He, sio siri nitadondosha.
Tutafute kijiko kile cha.
Naomba nini kipawa.
Mhm.
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo ikawa yani kama vile ni alikuwa rafiki yangu, tukaja tukauziana kwenye hiyo story. Mambo ya story story kuandika haya.
Mm.
Basi wenyewe wakawa wanataka watengeneze story lakini wanataka kufanya audition kwanza.
Mm.
Wakati huo baadhi ya wasanii washanijua kina nani Frank Mwikongi, kina nani Dino kama unamkumbuka Dino.
Mm.
Kwa hiyo nina marafiki wanakuja sana dukani. Wale walivyosikia vile wakasema kuna kazi Wastara, sio unapenda kuigiza.
Mm.
Kuna kazi inabidi ufanye audition, wewe unaweza?
Mm.
Hapo hapo ndo toka nilivyoigiza ile.
Ya majuto ile.
Sijawahi kuigiza tena.
Mhm.
Mimi nikasema mimi naweza. Umeshaelewa? Naweza, unaweza hasira. Benki ananiambia so ukasirike kama wanavyokuja wateja wanavyokuuzi hapa ndio ukakasirike kwenye filamu tofauti.
Mm.
Naambia hivyo hivyo. Unaonjaga nyama?
Naonja.
Onja basi. Kiungua shauri yako.
Kazi na dawa.
Pole.
Mhm. Ukaambiwa unaweza kukasirika.
Naweza kukasirika au hii ni kumbe ndo nzuri naona.
Mhm. Unanipa zote mbili jamani. Nitashiba hapa hapa. Ehe.
Basi nikaambia naweza.
Mhm.
Na kinyama kingine kimedondoka. Nilipomwambia naweza akasema haya fresh. Ngoja tuone itakavyokuwa itakuwa kuwaje.
Mhm.
Nikaambia sawa, ngoja tuone. Nikaitwa kwenye audition. Sasa mimi Muislamu.
Mhm.
Ile filamu ilikuwa inatakiwa mtu inavyoanza tu mtu anatoa ushuhuda kanisani.
Du.
Anafanyaje? Na confess, sijui ndio hivyo.
Eh.
Kitu kama hivyo. Mimi sijui hata kanisa wanatanguliza.
Mtoto wa Kiarabu, rangi nyeupe. Dini imelala kwenu.
Nafanyaje fanyaje? Lakini baadaye ni kwa sababu napenda ile kitu, tukapewa hizo nani. Jamaa yule alijua kabisa mimi siwezi, kwa sababu yeye ndio mwenye filamu yake.
Mm.
Yule ambaye rafiki yangu yule tulonuniana, akajua kabisa mimi sifanyeje, sitaweza.
Mhm. Hautaweza.
Unaona? Akawa hana hata wasiwasi, kanipa ile script lao hilo, nikachukua, kafika nyumbani, dukani asubuhi nikaenda na marafiki zangu wa saluni wa Kristo nikawafuata.
Mhm.
Jamani, story yangu inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi unafanyaje? Akanambia, ah, hujui unavyofanya, ngoja tukuonyeshe.
Mhm.
Akanielekeza jinsi ya kukaa, kutoa, unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, si nini nini, wananielekeza jinsi ya kuongea unapotaka kutoa ushuhuda. Unaona? Basi mwanamke nirudi nyumbani nakaa kwenye kioo, tulipewa kama siku 3 hivi.
Mm.
Hapo ndo tuende. Basi siku hiyo ikafika, tukaenda. Tulipoenda sasa mimi hapa nikawekwa kucheza na yani wenzangu naofanya nao audition wote wa Kristo, Muislamu peke yangu.
Mhm. Mm.
Kwa nilivyoona vile nikamwambia jamani, hawa ndio wenye dini yao. Wakianza hawa itakuwa kama nawaiga.
Ah.
Nianze mimi ambaye sio mwenye dini yangu ili uone jinsi gani nimevaa husika.
Nimevaa husika.
Kweli bana. Nikaanza, mbona haikuendelea audition?
Ilishia hapo hapo.
Hapo hapo.
Eh.
Usiku saa 5 naambiwa wewe ndio umepita katika filamu yetu.
Watu.
Kwa hiyo ni star wetu mpya. Basi ikawa ndio movie yangu ya kwanza kufanya series, ilikuwa inaitwa nani, inaitwa Peremende.
Ah, peremende ile naikumbuka.
Ile. Basi.
Sasa ulikutana vipi na Sajuki?
Sajuki sasa baadaye baada ya kufanya hiyo Peremende mimi nikawa nafanya biashara Kongo.
Mm. Mm.
Naenda Kongo nachukua vipodozi, vitenge naleta huku kwetu.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda, yani sanaa ikawa tena kidogo kama naipenda lakini sina njia. Umeona? Sina njia yani ya kufanya, maana kwamba sina mtu wa kuniongoza kufanya nini.
Mm.
Hivyo nishafanya fanya vifilamu filamu vya watu viko mtaani.
Mm.
Umeona? Basi sasa Sajuki inamwizia anaitwa Shija huyo.
Mm. Deogratias Shija.
Huyu Shija huyu alikuwa na kazi anataka kufanya, lakini sasa kutokana hakuwa na budget. Hakuwa na budget. Kwa hiyo kutokuwa na budget ina maana anatafuta watu wa kumsupport bila hela. Wa kumsupport bila kufanya nini, bila kulipia. Basi kaongea na Sajuki akakubaliana, akawa anatafuta msichana. Kwa siku ambayo mimi narudi kutoka Kongo, narudi Tanzania, nimeshachukua mzigo wangu. Ndo napigiwa simu, niko Mikumi nakumbuka hapa.
Eh.
Unaona? Naambiwa bwana uko wapi? Nikamwambia niko Mikumi ninarudi natokea Kongo. Basi tuna shida, Shija huyo. Na shida na wewe, kuonana na wewe nini?
Mm.
Yaani kashapewa detail kwamba kuna mdada anapenda kuigiza yuko hivi na hivi. Jaribuni kumfuata hiyo kwa karakta yenu mnaoitaka, mnataka msichana fukasti huyo yuko hivyo, muoneni kwanza. Kweli nilipofika mimi siku mbili tukaonana. Tulivyoonana, aliponiona tu akasema da, nilivyokuona
Nani huyo Sajuki? Shija, Shija.
Shija sasa. Nilivyokuona natamani iwe hivi, yani sijui nisemeje, anasema vipi? Yaani uwe hivi hivi na kile ninachotaka kukifanya ufanane nacho kama unavyofanana na sura.
Mhm.
Kwa hiyo siku ya pili ndo akanikutanisha na Sajuki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sisi tukajuana hivyo. Sasa mimi ilikuwa siwezi kufanya mazoezi kwa sababu naenda kazini. Ikawa nikitoka mazoezini, amini nikitoka kazini, Sajuki anakuja kwangu, anakuja kunifanyisha mazoezi. Unaona?
Kwa hapo kipindi hicho unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kinondoni.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana Hatari hatari. Ina maana mimi mbona naungaunga sana jamani leo. Sioni vitu yani, sioni. Kwa sababu sikuwepo.
Mhm.
Nitavumilia tu hivyo hivyo. Oga. Nikawalisha chumvi watoto wa watu.
Ehe, mazoezi unafundishwa nyumbani.
Nikawa nafundishwa nyumbani sasa na nani?
Sajuki.
Na Sajuki ananifundisha mazoezi. Tunafanya usiku mpaka saa 5, saa 6.
Mkiwa wawili tu.
Tukiwa wawili tu, yeye anaondoka zake. Kwa hiyo imeenda imeenda mpaka tukamalizana na hiyo swala la script kuhifadhi nini. Umeona? Alafu bahati mbaya wote tukawa tuna stress, kila mtu ana stress na mpenzi wake kamfumania. Yeye kafumania sijui mji gani huko na mimi nimefumania mji mwingine.
Ehe.
Lakini hatukuingia kule kwenye mahusiano. Tunahadisiana tu zile story, tunaendelea na kazi yetu. Ikafika tukafanya ile kazi. Tulivyofanya, nilivyomuona zile bidii zake na anavyojitoa kwenye kazi na sio mtu wa tamaa, kwa sababu nilifuata kweli wasanii tofauti, lakini wasanii walivyosikia kwamba mimi nauza duka la dhahabu, akili yao yote ikawa iko kwenye hela.
Hapo hapo kwenye zabu akaishia hapo kutaka hela.
Kwa hiyo akawa yani ile hawana ule moyo wa kunisupport zaidi, ilikuwa wanaongelea mambo ya hela hela tu, hela hela. Sasa yeye tumefanya kazi kiugumu na amefanya vizuri kwa moyo wote. Baadaye nikamweka chini, kama mimi nataka kufanya kazi kama staili ya kazi ni kama hivi, mimi naweza kufanya hivi hata filamu 10.
Mhm.
Unaonaje tukafanya kazi? Akakubali, sawa. Ndo tukaanza hiyo filamu yangu ya kwanza kuproduce, Mboni Yangu. Kwa hiyo Mboni Yangu ndo ikaja ikazaa mapenzi tena kwenye mazoezi tu.
Kwa pale kwenye Mboni Yangu mshakuwa wapenzi pale. Ehe.
Tumeanza yani yeah,
Nataka kilichosababisha mka hapo kwenye mazoezi yani.
kwenye kuanza anza hapo.
Yaani kile kilicho connect.
Ah, okay.
Mm.
Sisi ile Mboni Yangu tukawa tunacheza mimi naye kama mke na mume. Kwa hiyo mle kuna sini za romantic nini, na mimi nilikuwa ni mtu wa aibu.
Mm. Eh. Mm.
Yaani siwezi kufanya kile kitu hadharani, yani hata kukisi yani ya mtu siwezi.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa mtihani. Sasa yeye ananiconvince yani ili niweze kuongea na mashabiki kupitia sura yangu, yani mashabiki waone kile ninachokifanya. Sasa na mimi nasema wataona vitu vyote, hawezi kuona nambusu mwanaume kwenye mdomo, sitaki.
Mhm.
Umeelewa? Basi ikawa hivyo hivyo, akawa sasa unajua hisia tunasema smaku zilikuwa zipo kati yangu mimi na yeye.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo ile katika kunilazimisha kunifundisha, yani anakwenda kabisa kwenye kioo, angalia unafanya, anambia sio kama sijui kukisi. Na kisije hivi kwenye mdomo wako, alafu mbele za watu wananiangalia.
Ehe.
Akasema hii ni filamu tu. Filamu tu unabusu kawaida. Kwani wewe kunibusu hivi huwezi? Niambia siwezi, nakubusuje sasa? Mtu akubusu kwenye shavu, kwenye shingo wapi?
Mhm.
Basi yeye akanambia basi ngoja nikuoneshe kama mimi naweza kukubusu.
Mimi naweza kukubusu. Ehe.
Umeelewa? Basi tulivyobusiana ndo tukabusiana, mabusu yakawa marefu.
Ah, kaja kupiga busu kabisa la mdomoni la kugandisha.
Kwa hiyo kutokea hapo
Wewe ulisikia nini wakati ndo ananipiga ile busu?
Kwanza sikuwa yani kwamba huyu atafanya hichi kitu.
Mm.
Umenielewa? Sikuwa, kwa sababu hata yeye alikuwa pia ni mtu wa aibu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni mshtuko kwangu. Unajua Mtu anaweza akakubusu alafu ukajishikia kashamaliza kukubusu au kakukisi au kafanya romance na wewe.
Mhm.
Kashamaliza ndo unaanza kutafuta mkono sasa umzabue kofi.
Mhm.
Mshenzi wewe, nani kakwambia unibusu? Lakini wakati huo busu umetulia kama moja. Ndio ilivyotokea hivyo.
Kwa kwenye mahusiano mlikaa muda gani mpaka kuja kuoana?
Mwaka na.
Mm.
Ya, mwaka na upuuzi kwa sababu toka 2007 mwishoni, 2008 tumepita, 2009 mwezi wa 6 ndo tumekuja kuoana.
Kwenye familia kwenu ulivyompeleka kama mpenzi, hawakukwambia bwana wahuni huyu Mswahili, kulikuwa hamna hizo?
Wewe, yani zilikuwepo sana. Kwanza na kibaya zaidi kwa sababu kabla hatujaoana tulipata ajali.
Mm.
Kwa hiyo ile ajali ilimfanya achukiwe.
Mm-mm.
Yani alizidi kuchukiwa. Yaani alichukiwa na familia yangu.
Kwa mpaka harusi inafanyika pale wamechukia, hawampendi. Mm.
Yaani ile sasa tayari kwa sababu mimi napata ajali tayari tushatoa mahari, harusi tushapanga kila kitu.
Ah, okay.
Umeona, yani nimebaki kuoana tu. Sasa nimeshapata na ajali na yeye, mimi niko kitandani mgonjwa, mwenzangu mzima. Kwa hiyo yani familia ile wanaona kama hii nuksi gani huyu kaleta, balaa gani likalileta.
Mhm.
Yani mtu Kama hivi uko kitandani afu yani harusi mtu mwenyewe anaenda kuolewa na msanii, wasanii wahuni, yani hivyo yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na msimamo wangu na uzuri na hata yeye alikuwa na msimamo. Kwa hiyo sisi tulichoamua tulikaza.
Basi sawa. Hapo naamini kuna watoto 2000 hapo, 2000 na ngapi pia kwa ambao wamekuona pia watatamani kujua, lakini samahani kwa hapa kidogo kama nataka kutuonesha. Tupe historia hiyo siku ambayo ilitokea ajali. Ulikuwa wapi, unafanya nini na mpaka ikafikia?
Okay. Hiyo siku nakumbuka usiku nilienda, tulikuwa tumepanga nyumba na Sajuki huku maeneo ya Tabata, sehemu moja inaitwa Magengeni. Na mimi nilikuwa niko nyumbani, maana tuna nyumba nyingine kwa hapo chini Barakuda. Kwa mimi nilikuwa Barakuda. Jana yake aliniambia niwapikie chakula yeye na Kanumba biriani, unakuja kula. Hawajaja. Kwa hiyo kile chakula kikaliwa tu nyumbani, nikawa nimemind. Kwa hiyo siku ya pili siku nzima napiga simu sikupokelea. Jioni akaja pale nyumbani, alipokuja yani sisi tulikuwa tuna kijiwe chetu fulani tunaita kijiwe cha mapenzi baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo akija akikaa pale kwenye kijiwe akipiga mluzi, mimi najua fulani huyo kaja. Kwa hiyo akawa anapiga miluzi, kapiga mpaka kachoka, mwisho kaja hadi kwenye dirisha yangu. Wana kuita wana unajifanya usikii nini? Takuja huko huko, yani aingie ndani sasa. Basi nikatoka tukaenda tukaongea ongea naye, yani akawa ananipizi nimsamee nini. Akaniambia tuondoke twende nyumbani. Yani hapo sasa tulikopanga. Nikamwambia okay twende. Kwa hiyo tukaondoka. Tukaondoka asubuhi kumekucha. Mimi sasa inabidi nina hela kwenye pochi napeleka kwenye nguo zetu za harusi sasa.
Ilikuwa process yote hapo, ndoa, kila kitu, mahari.
Kila kitu yani mpaka yani kila kitu mpaka ukumbi tushalipia kila kitu. Kwa hiyo naenda kulipia nini? Naenda kulipia nguo za harusi. Alafu naingia kazini. Asubuhi sasa naambia sasa inabidi mimi niende. Akasema sawa hamna shida. Kidogo anaingia rafiki yake na pikipiki. Nikasema afadhali umekuja na pikipiki nipeleke mpaka stendi naenda kupanda gari la kazini. Yule rafiki yake akasema sawa hamna shida.
Kazini wapi hapo?
Mwenge.
Mwenge, na Sonara huko. Na Sonara hiyo ilikuwa ni ya kwako kabisa au ya nyumbani?
Yani Sonara ni ya nyumbani tu, sio ya kwangu ya.
Okay. Shemeji kaja ni wa gari la kazini.
Sajuki yuko chumbani sasa sisi tunaongelea sebuleni, akasema nani nani? Nani akupakize kwenye pikipiki? Yaani wewe uende ukakumbatie jasho la mwanaume mwingine na kupeleka mwenyewe. Yaani yeye sasa anasema hakuna kumpeleka, anamwambia yule jamaa alikuwa anaitwa Hamisi. Hamisi hakuna kumpeleka mke wangu, nampeleka mwenyewe. Mimi nikamwambia wewe sitaki, utaenda kuniua, mwache nipeleke huyu huyu. Tunabishana kwa sitaki nitakupeleka, sitaki nitakupeleka. Yeye mwenzangu akamind kweli. Kwa hiyo moyo wangu ulivyo, sipendi kumuona mtu anakasirika. Nikamwambia basi baba toko nipeleke ukaniue, tuwe tumemaliza hili jambo. Akasema bora nikakuue mwenyewe. Kweli akatoka, tukatoka nje, nimepanda kwenye pikipiki namwambia sasa yule Hamisi, Hamisi usiweke simu chini. Utapigiwa simu muda sio mrefu tumekufa.
Kwa hiyo lakini alikubali utoke na Hamisi.
Hakukubali.
Hakukubali.
Kwa mpaka dakika ya mwisho, yani imebidi Hamisi ampe pikipiki Sajuki.
Okay.
Sasa mimi kwa sababu sikutaka kwenda na Sajuki, nimetaka niende na Hamisi. Sajuki nimwambia ukinipeleka utaniua.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa hiyo pale namwambia sasa yule Hamisi, Hamisi umekataa kunipeleka? Maana hakukataa, Sajuki ndo hakutaka. Nikamwambia kaa na simu yako mkononi kwa sababu huyu jamaa anavyonipeleka anaenda kuniua.
Ndio.
Umeona? Na yeye anamwambia kaa nayo naenda kumuua kweli. Ushaelewa?
Kwa hiyo ukapanda pikipiki na Sajuki.
Ndo.
Dereva akawa Sajuki. Na Hamisi yeye akawa kwenye pikipiki yake.
Kabaki nyumbani sasa pale.
Akabaki akachukua pikipiki ya Hamisi ndo kakupeleka.
Kachukua pikipiki ya Hamisi. Basi tumeenda tulivyoingia barabarani, akili yangu ikabadilika kabisa. Sasa nauliza vipi mwenzangu, mbona huongei umenyamaza? Nikamwambia a, nikavua helmet nilikuwa nimevaa. Nilivyoivua nikamvalisha yeye, nikamfunga vizuri. Nikamwambia mbona umevua helmet? Anambia a, siongei yani ndio iko a a a hivyo hivyo mpaka tunafika njia panda ya Tabata ya nani Tabata Bima hapo. Tulivyofika hapo kuna gari inatoka kule na sisi tunatoka huku. Hii gari inatoka kule inakata, sisi tunanyoosha. Kwa hiyo gari bwana sisi tunanyoosha ikatuashia ni tupite. Yaani ile tunapita tujamaliza hata ile kona ile. Ile gari ikaja ikala kwenye mguu. Kona ya gari ile kwenye taa za pembeni zile. Kwa hiyo mguu na naamini gari na ile pikipiki ikabana mguu hivyo ukapasuka. Kwa hiyo ikanipiga pale tukaanguka wote wawili kwenye mtaro. Kwa hiyo mpaka na nimeanguka kama akili haikuwepo. Nilipokuja kuinuka najikuta niko kwenye shimo.
Sasa naangalia hivi naona watu wamekaa wananishangaa. Mbona hao wananishangaa, si ndo niinu sasa ndo nafuta miguu yangu nitoke niinuke.
Na nini?
Nakuja kutoa mguu nasikia mifupa inalia kacha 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 kacha.
Mm.
Watu walivyoniona anakufa jamani, anakufa, wanalia kabisa.
Mm.
Anakufa huyo, anakufa. Mimi sikajua anakufa kweli, nikarudi kulala tena.
Mm.
Nilivyorudi nikashika mguu wangu hivi nikaunyanyua ule mguu ule ulioharibika ule.
Mm.
Nikauminya ili damu isifanyeje? Damu isiendelee kuna nini, usiendelee kutoka kwa nguvu.
Eh.
Nikawa nasema shahada la ilaha illallah, yani nashahadia ile sababu ukifa na maumivu lakini na mawenge, sisikii maumivu vizuri, yani sijielewi kusema ukweli.
Hauna maumivu hapo? Ehe. Eh. Mm.
Sasa mtu ushasikia watu wanakuambia unakufa, na wewe mwenyewe ushajiona kwamba kweli nakufa.
Mm.
Unawaza hata kama una maumivu au huna, uelewi yani.
Mm. Ndio.
Sasa nimelala pale na mbona sifi sasa? Mbona najiona na hema, najiona tu kabisa mzima, mguu unaniuma na usikia, nasikia maumivu makali, hukufa kufa gani? Nikainuka tena.
Mm.
Ni wapuuzi, mimi sifi bana, njoni mnitoe huku. Njoni mnisaidie kwenye shimo, nawaambia watu sasa ambao wako nje.
Yep. Sajuki hapo yeye pia amedondoka.
Sajuki alikuwa wakati mimi nainua ule mguu pale, yeye alikuwa anamkimbiza mwenye gari.
Eh.
Afu akarudi. Sasa alivyorudi ndo anikuta na uinua ule mguu kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe ni uone. Ndo na yeye anakutana nao uso kwa uso. Kwa alivyouona ule mguu na wale watu walivyosema nakufa, akageuza anaenda kumshusha dereva kule. Kwa hiyo katoka huku na mimawe anaenda kumfuata yule dereva. Sasa watu kwa sababu waliona yule nani alivyo panic wakamwambia dereva kimbia unakufa. Kimbia. Kwa hiyo dereva ikabidi ya nani yule dereva wa gari ikabidi yeye afanyeje?
Mm.
Anyooshe moja kwa moja anaondoka sana yeye anakimbia.
Sawa.
Wewe unaipiga hodi nani?
Kwa baada ya hapo ajali, baada ya muda gani ndio ndoa ikafungwa?
Baada ya ajali ilitokea mwezi wa 4, ndoa tukafunga mwezi wa 6.
Okay.
Ya, tukukaa sana.
Na pale bado ulikuwa bado unaumia, bado hujapona vizuri.
Mi nimeolewa, nafunga nani?
Mm.
Nafunga nini? Nafunga bandage. Nami nikatie. Nafunga bandage, yani kidonda kibichi kabisa yani.
Okay.
Naenda hospitali, nasafishwa, nafungwa. Kwa hiyo ikawa sasa baada ya kuolewa tena kazi ile akawa anaifanya yeye mwenyewe marehemu Sajuki. Kwa hiyo nikaolewa mimi, ina maana mguu nilitakiwa nianze kuvaa mwezi wa 12 na ndoa imefanyika mwezi wa 6.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa kwenye ndoa yangu miezi 6 bila kuvaa mguu, nikiwa natembea tu kwenye wheelchair, magongo, wheelchair na magongo hivyo.
Eh. Sawa, tutaendelea na story. Bado hujanikaribisha jikoni kwako mwenyewe.
Okay.
Mhm.
Jikoni kwangu bwana mimi kuna vurugu.
Jikoni kwako huku tunaendelea kumenya. Jikoni napaona hapo ndio unapopanga vyombo vyako.
Unapaona? Mambo yangu ni vingi kuliko jiko.
Mhm.
Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka vingine nimefunga funga.
Eh. Ndio.
Nimeagiza makabati ya kubandika
Mhm.
ili angalau pengine vinaweza vikatosha.
Achari Waarabu hivi vitu havikosekani kwa Waarabu.
Unakosaje yani? Unakosaje ashali pweza pweza nini kama hivyo.
Eh. Na kule ndo unaweka viungo vyako.
Huko viungo kama unga unga, michele nini huko.
Mm.
Yeah.
Okay. Usafi. Kwa hiyo unaishi wangapi hapa ndani?
Cha kwanza hapa ndani niko mimi, niko dada yangu, niko mtoto wa dada yangu na dada wa kazi. Yaani tuko kama watu 7 hivi nani.
Mm. Watu 7. Okay. Nyumba ina vyumba vingapi?
Hii ina vyumba vitatu.
Vitatu.
Chumba cha watoto, chumba cha wakina mama,
Chumba cha mwenyewe mama mjengo.
cha mama.
Nipeleke nikatembee, nipeleke.
Utakwenda kuona chumbani kwangu we.
Eh, unaniambia nyumba ina vyumba vitatu. Mimi viwili sikitaki, nataka cha kwako. Unacholala kwa kwako.
Cha kwangu kiko huko. Hiyo cha watoto, wageni, kabati la mjukuu, mtoto wa mtoto wangu, mjukuu wangu.
Okay. Mtoto wa nani huyu? Mtoto wa mtoto wako. Usiniambie Farania ana mtoto.
Mtoto wangu mkubwa.
Wow,
Mtoto wangu mkubwa naye ana mtoto.
Chumba kinanukia kama tuko Dubai. Ndio ningetaka kujua ile maana halisi ya Uarabu wa Wastara. Ndio huko.
We nani we?
Hapa ndo napolala.
Ochu. Hapa ndo ninapolala.
Mhm.
Aha. Huku ndo chumbani. Nikishakuja huku na ma stress yangu nini aka.
Mhm.
Naam.
Nabinuka soti humu vizuri vizuri. Naombeni msaada mnitulizie sahani, mniweke pale vijiko.
Malize na chumba. Kwa huku hapa ndo unalala mwenyewe?
Mimi nalala mwenyewe tu.
Sawa.
Sana sana nakuwa nalala na nani na nani huyu Farhini.
Karibu. Huku ndo una mashuka mengi au hii kwa ajili ya mashuka tu hizo?
Huko yani mimi na allergy. Yaani na allergy na mchanga na mavumbi. Kwa hiyo ina maana hapo niko kama hoteli vile.
Okay.
Asubuhi shuka nyingine, jioni shuka nyingine. Asubuhi hivyo, ili mradi tu ile kujinusuru, lakini na bado sikwepi bado. Kwa hiyo mashuka mengi kwa ajili hiyo. Hizi hapo nguo za mtoto wangu wa kiume. Watoto wangu wa kiume wote wanadeka, yani wanatamani watatu.
Kwani da Stara una watoto wangapi? Watatu. Wawili wa kiume.
Mmoja wa kike.
Kwa mume wa kwanza ule ulipata mtoto wa kiume, mume wa pili
Wa mtoto wa kiume Farhini.
na mume wa tatu ndo Farhini. Okay. Kwenye dressing table yako pale kitu gani unahakikisha kwamba pale bwana hichi kitu hakitoki, hakikosekani?
Perfume.
Perfume. Waarabu tena. Perfume na udi.
Perfume na udi. Sasa unaona kama vile naficha, yani watu wanaoga, ile nikifungua tu mlango. Nakuta harufu zinaanza kunukia toka getini kule.
Hivi Stara wako una tabia ya kwenda Dubai huko Dubai kurudi kama mara ngapi ushaenda?
I say, na hivi nani visa zao zilivyokuwa kubwa zimenimalizia mpaka pasipoti yangu. Naenda kwa sababu mwisho wa siku kule ndo nyumbani. Siwezi kukaa yani muda mrefu nikamaliza mwaka sijaenda hata mara moja. Hivyo nakuwa naenda kama hivyo mara moja. Au kama labda maana mimi unajua kuna wakati lazima niwe naenda India hospitali. Yani inanibidi ni lazima.
Kwa mpaka sasa hivi unaenda India?
Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikiwa naenda India wakati wa kurudi naunganisha. Nakuwa nakata tiketi huku moja kwa moja. Nikitoka India naenda kule. Nakaa wiki moja mbili narudi zangu Tanzania.
Kwa hiyo hivi mguu tokea ulipopata ajali ulivyoanza kuvaa ndio ule ule au umebadilisha mwingine?
Nitabadilisha mguu wa 9 nafikiri huo.
Notice. Na ushazo na mpaka unalala nao ama ukilala unatoa?
Nikilala natoa. Yaani miguu kuna ambao unaweza kuingia nao chooni ukaoga. Kuna mguu kama hivyo kama hivi unaona kutembea ambao unahimili yani vitu vyote. Kuna mguu unataka wa show off ambao unachukua unavaa kiatu kirefu kidogo unatoka out. Inakuwepo. Isipokuwa mimi sana sana nakuwa natumia miguu miwili tu wa kuogea na huu ambao unahimili pilika pilika zangu, umeshaelewa eh? Kwa hiyo kubadilisha miguu kama kiatu. Unavovaa muda mrefu saa nyingine inakuwa loose.
Oh, yes.
Sasa kuna loose ambayo inaweza ikalipewa na kuna loose haiwezekani yani kulipea, lazima ununue tena mguu mpya kabisa. Ndio maana unakuta inafika idadi kama hiyo, unakuwa mtu na miguu mingi 9.
Na gharama yake shilingi ngapi mguu?
Miguu bwana, miguu inafika mpaka milioni 100.
Milioni 100 nafika. Lakini inategemea unataka quality gani.
Unataka quality gani? Na mimi mguu wangu wa mwisho kununua wa bei kubwa milioni 20. Ndio sijanunua Sijanunua yani ndio huo nimenunua, ndio sijanunua tena mguu wa bei kubwa kama hivyo.
Umenunua mguu mmoja tu milioni 20. Ah, hujanunua. Ah. Ndio ulinunua, ulikuwa ni mwaka gani wa milioni 20?
Nilinunua mwaka 2018. Kipindi kile nimechangiwa na Magufuli kama unakumbuka. Ndio nilienda kununua mguu wa milioni 20 kwa sababu nilifululiza kama miaka 3 nimetumia miguu mingi. Yaani mguu unavaa, unatembea sehemu ndogo, mguu umenunua milioni 3, milioni 4, linapasuka mguu pu, saa nyingine uko katikati ya barabara.
Do.
Sasa nikaona hii kwa nini yani kitu gani kinasababisha? Shughuli ya kugundua ni material, yani ile inaitwa material tu ya hapa na pale watu wanatengeneza tengeneza. Kwa hiyo nikaona ni bora kutengeneza kitu cha gharama lakini utakaa nacho muda mrefu. Umeona? Na ni kweli sasa hivi mwaka wa 6 unaingia huu.
Okay.
Wakati mimi sijawahi kukaa na mguu hata miaka 2.
Huu umekaa miaka mingapi sasa hivi?
6 sasa hivi.
Miaka na ndo shilingi ngapi?
Huu ndo huwa milioni 20 sasa.
Milioni 20.
Huu wa milioni 20 huu.
Okay, sawa. Twende zetu sebleni sasa. Chumbani tumemaliza.
Haya, twende mkale kwanza. Mtafute makoo huko.
Sasa ndio huko sebleni eh? Muda wa maako hiyo.
Dining, hello.